Safi, mambo.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Mohamed Ernest.
Umetokea wapi?
Natoka Singida mjini.
Kwamba mambo umetoka Singida kwa ajili ya Simba Day.
Ndio. Nitoka kwa ajili ya Simba Day. Maana ni chama langu, naipenda sana Simba mimi kuliko chakula. Ndio.
Yaani wewe bora ushinde njaa.
Naam.
Bora ushinde njaa.
Bora leo tatu nashinda leo. Tatu.
Na unasema bora ushinde njaa.
Kwa Dynamo bora nishinde njaa ili mradi nipate nauli ya kwenda uwanjani. Unaona? Lazima niende uwanjani hata kama iweje, hata kama mguu nitatembea. Nitafika kituo, nitaomba lift, nitapanda, lakini lazima nifike Taifa. Na nikaangalie
Huu wingi wa watu unauzungumziaje?
unge wa watu.
Huu wingi wa watu.
Sisi kwanza Simba hatuna jambo dogo. Sisi kama sio wale ndugu zetu wale ambao wanapiga makelele sana lakini vitendo vyao ni zero. Unaona? Sisi tunajamii na kitu tunachokifanya. Unaona? Kwanza leo watu wanakuja kuenjoy, kuja kumwangalia Shan Ofondo Malondo na ukuta wa Eliko.
Shefondo
Shan Ofondo Malondo, ukuta wa Eliko.
Malone.
Unaona, wao kumwangalia. Watu wanakuja kuangalia, kuna kipenzi chao maalum Simba ambao walikimisi muda mrefu sana. Anaitwa Luis Jose Miquissone.
Wewe Konde Boy unampenda sana.
Unaona? Konde Boy. Yule jamaa anakaba mpaka upepo. Unaona? Refa mwenyewe alimpiga chenga mpaka refa akatoa kadi.
Wewe uongo bana, ulimuona wapi?
Ndio. Mimi nimeona Uturuki, nimeona anapiga watu chenga mpaka watu wanaanguka chini. Unaona?
Yaani subiri. Alimpiga refa chenga mpaka
Mpaka refa kaanguka chini, alafu akampa kadi.
ya njano.
Unaona? Ndio, alimpa kadi ya njano. Unaona?
Huyo Luis Miquissone sasa.
Huyo Luis Jose Miquissone Konde Boy. Jitu, yani sasa hivi kwanza limenenepa, alafu limekuwa lina nguvu. Unaona?
Kumbe alivyonenepa vile ana nguvu.
Kwa hiyo likiingia uwanjani, unaona? Pia ana nguvu, akiingia uwanjani, yani anafanya kila, yani anawageuza watu kama chipsi. Unaona? Unavogeuza kwenye karai. Unajua? Ndio kama hivyo. Sisi leo ni ushindi mwingi, tunakaa leo tunashinda.
Mwingine
Ndugu zetu watasubiri sana. Unaona? Watatamani kujaza uwanja kama sisi tulivyojaza kama hivi, lakini hawataweza siku hata moja. Unaona? Hawawezi siku hata moja.
uwezo.
Yaani hawana huo uwezo wa kujaza uwanja. Ila sisi Simba hatuna jambo dogo. Sisi kwanza Simba dunia nzima inatuangalia hapa tulipo.
Wame
Unaona? Dunia nzima inatuangalia hapa wote hapa tulipo. Unaona? Kwamba leo watu wameacha kazi zao leo wanakuja kuangalia Simba Day. Unaona? Kuna watu ambao majumbani kwao kule wameshalipia Azam TV ili kuangalia Simba Day. Kuna nini kinatokea? Unaona?
na mbali na Miquissone nani mwingine?
Zaidi ya Miquissone kuna Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma yule ni mtu hatari. Unaona? Yule ni mtu hatari sana. Ndio.
Yaani mwananchi katikati ya kundi kubwa ya wanasimba uogopi?
Siwezi kuogopa kitu kwa sababu yani katika Simba Yanga hakosi. Yeah. Kwa hiyo lazima tunakuwepo.
Nani amekushawishi kufika uwanjani siku ya leo?
Mi napenda mpira na sichagui mchezaji mmoja mmoja. Mi ni shabiki wa Yanga kabisa, lakini napenda mpira na ndio maana kama nikipata nafasi mechi yoyote nakuja. Yes.
Lakini wewe ni mwana Yanga lakini unapenda mpira na kwenye tukio la Simba umefika.
No comments.
Nani ambaye unatamani sana kumuona kwa siku ya leo?
Wote wote, kwa sababu Simba pia imesajili na ina wachezaji wazuri, kwa hivyo.
Wiki ya mwananchi pia ulifika.
Yes.
Ulifika.
Yeah.
Wingi huu unauongeleaje? Wana Simba wako wengi sana.
Inategemeana na kiingilio ambacho wamekiweka wao. Yeah.
Yaani kwamba
Kiingilio chao kidogo sana. Kwa maana hiyo kila mtu ambaye hata kama hana, nadhani hata kama huna utaingia. Yes.
na zile taarifa za tiketi kuwa sold out ulizipokeaje?
Unajua tiketi zipo lakini walitangaza uongo kwamba tiketi zimeisha, lakini ni uongo. Sunderland mpaka jana jioni tiketi za shilingi mpaka 4,000. Walikuwa wanauza mpaka 4,000 tiketi moja.
Kumbe ulikuwepo pale.
Ndio maana nakwambia unaweza kuingia hata bure.
Bana bana, asante sana. Kwema?
Kwema, mambo safi kama unavyoona.
Uko vizuri? Nimependa
Asante.
bei gani?
Kama 10,000 tu. Yeah.
Kuna balaa. Wanawake wa Simba mnajiamini.
Sana sana sana, tunaona kama tulivyo tumechangamka. Mambo ni hivi, yani hatuna baya, hatuna baya.
Nimependa. Mambo ni unaenda kwa Unaitwa nani?
Naitwa Hilda aka Mama Tembo Collection kama unavyoona.
Mama Tembo.
Sina baya.
Tembo.
Sina baya.
Mchezaji yupi unatamani kumuona leo?
Miquissone, Clamo, Ngoma, wengi wengi wengi, Chama, ya wengi. Nani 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 nani, Enoki Enonga,
Burudani lakini wasanii wale.
Kiba, Tundamani, yani my favor.
Kwa nini Alikiba?
Nampenda sana, abadiliki miaka yote yuko Simba. Kama unaipenda Simba utampenda na Tundamani.
Hebu weka songi moja la Tundamani hapo hata kipande.
Napenda ile ni siku ya wananchi kapumbu katia. Ana baya.
Tuma salamu kwa mashabiki.
Nawasalimia mashabiki wenzangu wote wa Simba wakiwa pale pande za Shoppers, Mikocheni, Masaki. Sijasahau wana Yanga, Isa, Nice, hawana baya pia. Nawakaribisha sana leo Simba Day kumenoga.
Taarifa za mgeni rasmi unazo?
Ninazo. Si Simba kubwa na mgeni rasmi mkubwa kama unavyotuona.
Kama mnalipiza, maana mama si alikuwa.
Tulipizi. Wewe mwenyewe unaona, yani leo nchi nzima, yani sio nchi, East Africa kiufupi inajua leo kuna nini Tanzania. Simba ni mmoja tu. Haya, hatuna baya. Haya, karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.